Kwa majina anaitwa Winslaus Victor Mgata, ni Operation Director wa Mr. Raha. Mr. Raha ni application ambayo ipo kwenye App Store na Play Store. Ni application ambayo inamfanya mtoa huduma yeyote na anayehitaji huduma yeyote kukutana kwa pamoja. Kwa kifupi ni kwamba Mr. Raha amekusudia kuwakutanisha wafanyabiashara wote Tanzania, wawe wafanyabiashara wadogo au wawe wafanyabiashara wakubwa. Ninavyoongelea wafanyabiashara wadogo, namaanisha wale wachuuzi wote, awe mama msusi, awe dalali, awe dereva bodaboda, awe dereva bajaji, awe dereva wa lori la mchanga, biashara zote, mama mpishi, migahawa, kwa biashara kubwa zote, kuanzia hoteli, mabasi ya mikoani, na biashara zote ambazo unazifahamu Tanzania, zote zinasajiliwa kwenye application ya Mr. Raha. Na mhitaji huduma yeyote ataingia kwenye application ya Mr. Raha kwa kuchat. Akiingia kwenye application kwa kupakua kwenye application ya Mr. Raha, au akienda kwenye website akaandika www.mrraha.co.tz, moja kwa moja atakutana na Mr. Raha. Ataanza kwa kuchat, Mr. Raha atamwambia niambie, na yeye atachati naye chochote. Mr. Raha hana lugha yeyote anaenda nayo. Ukienda na lugha ya kishikaji, ukimwambia mambo vipi, naye atakujibu kishikaji. Lakini ukienda kistaarabu, ukimwambia habari, naye anakujibu kistaarabu. Kwa hiyo yeye anachati na vijana na pia anachati na wazee na pia anachati na watu ambao ni official. Kwa hiyo Mr. Raha ni rafiki wa kila Mtanzania kidigitali. Ana uwezo wa kukukutanisha na mtu wa huduma yeyote. Kwa sasa hivi tayari tumeshasajili biashara zaidi ya 500 zipo kwenye mfumo kwa ukanda wa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Dodoma, Iringa pamoja na Ruvuma. Kwa hiyo kwa huduma ambazo tumeanza nazo kwenye nyanja za usafiri, biashara za saruni, biashara za wasusi, zote tumeshasajili. Kwa hiyo ukiingia kwa Mr. Raha una uwezo wa kutype, usimbembeleze, unaweza kumwambia chochote kwa kutumia lugha yoyote. Ukimwambia nataka, taja bidhaa unayohitaji, anakupatia. Kwa mfano ukisema nataka boda, nipo Kinondoni, atakupatia madereva boda wote wa Kinondoni waliosajiliwa. Na pia ukisema nataka bajaji, atakupatia wafanyabiashara wote wa bajaji waliosajiliwa. Kwa hiyo Mr. Raha anakuja kuwa mkombozi kwa wafanyabiashara waliokuwa hawaelewi wapi wanaenda kupata mteja wao, na pia wapenda wataka huduma ambao hawajui huduma zao zinapatikana wapi. Mr. Raha anaenda kuwakutanisha kwa pamoja, watakutana na watafanya biashara.
Mimi nataka kufahamu Mr. Raha ni nani na kwa nini ni Mr. Raha?
Haikuwa Mr. Raha kwa mara ya kwanza. Tulianza kama concept. Tulianza na jina Team Raha. Tulianza na jina Team Raha kwa sababu tulifanya uchunguzi wa kina tukagundua Watanzania wengi hawapo kwenye mazingira ya raha. Walikuwa ni watu ambao wana tatizo na matatizo mengi sana. Kwa hiyo tulikuja na wazo tukatengeneza Team Raha, na Team Raha ilikuwa ni kuunganisha wapenda raha wote Tanzania. Ilikuwa ni kuangalia wapi ambako mtu unaweza kwenda na kupata furaha. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta vijiwe vya raha, wapi kumenoga. Badala ya hapo tukaona kwa nini Timu Raha, kwa nini tusimtengeneze mtu ambaye anaweza akaleta raha na pia akatupatia michongo ya hela? Kwa hiyo kwa sababu sisi pia tunajihusisha na mambo ya mawasiliano ya TEHAMA, tukatengeneza application ambayo itakuwa ina platform ya kumweka mtoa huduma na wale wapenda raha. Kwa hiyo hapo kuna watu watatu. Kuna wapenda raha, watoa raha, afu na bosi wao ambaye ndio Mr. Raha, yeye anawaunganisha wapenda raha na watoa raha. Kwa mfano, kwa mtaka huduma, ukitaka let's say tuseme labda unataka kusuka, lakini haujui msusi yuko wapi na atapatikana wapi. Wengine mtu anataka kusuka anatoka Bunju, anaenda kusuka Mwenge, anakuwa hana taarifa za ndani kwamba je, Bunju kuna wasusi. Sasa Mr. Raha anachokifanya ni kwenda kuwatafuta wasusi wote ambao wanapatikanika eneo la Bunju na kuwasajili. Kwa hiyo huyu ambaye anataka kwenda kusuka anajua tu kwamba msusi yuko Mwenge, ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo na kumuomba msusi katika eneo ambalo anaishi pia na kumpata na akavunja safari ya kwenda kusuka Mwenge. Pia tumevunja ukakasi wa makutano ya watu. Huyu Mtanzania ana tabu, anaumwa na mtoto wake anaumwa, baba yake, babu yake anaumwa ghafla usiku, analazimika kuamka asubuhi usiku na kumpeleka mtoto hospitali. Sisi tumeweka shortcut. Tunawasajili madaktari wanaoishi katika mazingira yao. Halafu akitaka shida ya daktari sio lazima aende hospitali, anaingia kwa Mr. Raha, anaomba, anamwambia naumwa, nataka daktari. Basi madaktari wa lile eneo wanajitokeza, anamchagua daktari ataenda kumhudumia mtoto wake. Kwa hiyo tumeweka shortcut kwenye upande wa kutoa huduma. Mtoa huduma anaweza hata akawa karibu yako mita 100, lakini huwa hatujui. Kwa hiyo Mr. Raha anaenda kuwa dalali wa kidigitali ambaye ana uwezo wa kukutanisha na mtoa huduma katika eneo unaloliishi kirahisi sana.
Sasa kwa kupitia Mr. Raha, unataka kusema kwamba wanaweza kupata wateja wengi zaidi.
Yes. Kwa kupitia Mr. Raha ameenda kuwa mwokozi wa wafanyabiashara na watu wa huduma wote na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu yeye anaenda kuzichukua biashara zao na kuziweka kwenye mfumo wa kidigitali. Halafu wahitaji huduma wanaenda kuzikuta huduma wanazozihitaji zote kwenye mfumo. Kwa hiyo watakuwa hawana haja ya kutoka nje na kwenda kutafuta huduma nje, huduma zitakuwa zinapatikana kidigitali. Hivyo basi shida ilikuwepo kwa yule ambaye anasema sasa mimi na biashara na sina flame. Kuna wale maprofessional ambao wamegraduate kutoka shule, ka graduate kama mwalimu, daktari, msanifu wa majengo, mainjinia wa TEHAMA, lakini hawana sehemu ya kwenda kupeleka taaluma zao. Mafundi, mainjinia wa mabomba, mainjinia wa umeme wako mtaani wengi sana, wamemaliza shule, vyuo, lakini hawana sehemu ya kupeleka taaluma yao. Kwa hiyo wana uwezo wa kujisajili kwa Mr. Raha na kupewa room ya kidigitali ya kuweza kuuza taaluma zao. Kwa mfano, upo nyumbani kwako alafu nyumba yako imepata shoti ya umeme. Fundi yupo katika yale mazingira unayoyaishi, lakini tatizo ni taarifa hatuna. Kwa hiyo wale mafundi ambao wapo katika mazingira yetu akijisajili kwa Mr. Raha, maana yake atapigiwa simu na kwenda kutoa huduma ya ufundi wa umeme katika nyumba husika na iliyopo karibu na yeye. Ombi langu Watanzania wote wanaohitaji huduma na wanaotoa huduma, hasa hasa kwa wenye biashara wanataka biashara zao zikae kwenye mfumo wa Mr. Raha, tunawaomba wasajili huduma zao zote kwenye mfumo ili kusudi wahitaji huduma wale wapenda raha wawe na uwezo wa kuingia kwa Mr. Raha na kuziomba huduma na kuzipata. Mr. Raha unampata yupo kwenye Android, yupo kwenye Play Store.
Ukiingia pia kwenye Google ukiandika www.mrraha.co.tz unampata Mr. Raha.